Tunafanya kazi. Ya bana niseme kwanza shout mingi mingi kwa people wote kitaa cha saba ambako tayari yani mmeacha shughuli zenu afu mmejoin kupitia VMix ya Channel 10 kilicho bora kabisa. Hii ni Monday to Friday kuanzia video fulani hivi ambayo inakuwa ni mizuri mizuri. People hapo katika harakati za kutulia, wamefika maskani, wametoka kazini, wamechoka, lakini wanapata nafasi ya kupata mziki mzuri kwa sababu vitamin zote wanaamini kwamba ni vitamin music ni vitamin ambayo ni kubwa zaidi. Kuna watu ambao wanaifikiria kujinyonga, lakini wasikiza ngoma fulani kazuri, Kabaka the Prince, kanani, unashangaa tu, kwa nini nijinyonge wakati bado kuna vitu vizuri? Kuna watu ambao waliteswaga muda mrefu. Kuna muda mwingine wanaamini kwamba labda maisha yamewapiga, lakini wakisikiza ngoma za mtu mzima Kara Jeremiah, Nick wa pili au Kimbunga Mchawi au BOB Micharazo, wanangu wenyewe wanakuta kumbe harakati za kitaa zinazidi kwenda na wanyamwezi kibao wanazidi kuaswa. Ama nini? Bana sema big up kwenu, karibu sana kupitia VMix ya Channel 10 kilicho bora kabisa. Mimi naitwa Mwaka the Bon. Right now tukumbuke kwamba kuna kipindi mtu mzima aya, mbona kama jina linanitoka hivi? Yes, Man ODO. Hey, yeah man. Man ODO ni mshikaji ambaye alikuja hapa na kutuletea kichupa cha pekee moja track ambayo amefanya na mtu mzima Rimo, mshikaji ana harakati fulani kama za mtu mzima G Warawara G Chuga. Au vipi? Lakini baadaye akatujuza kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinakuja baada ya hii hapa Wapekee. Na Wapekee ni bonge moja la video ambalo limefanya vizuri sana kitaa cha saba, ambako watoto mnasupport muziki mzuri kwa ajili ya watu wazuri. Sasa kuna ni leo, usiondoke.
Na koga na kulipua, piga dili moja mbili, fasta kamata mkwanja, kusaka mkwanja ndo ujanja.
Napita hapa, napita kule, napita hapa, napita kule, napita hapa.
Macho kwenye mane, macho kwenye mane.
Eh bwana, macho kwenye mane mzee, natafuta goto, swaga swaga za ajabu.
Let's go. Du. Bana, umeshatoa t-shirt eh?
Yeah man. Ah, mi tena sana tu bwana, kama fresh yeah.
Ni aje? Fresh eh? Kama kawaida. Umeona bwana
Bwana, za kwenu zinakuja, t-shirt za kwenu zinakuja yani.
Nimekumbuka hapa kweli, za kwetu ziko wapi? Kama mwanangu alikumbusha hivi, za kwetu ziko wapi? Unajua unapokuwa na ushirikiano na mtu fulani lazima umpelekee na ya brand t-shirt.
Yeah man. Yeah.
Umeona bwana, vitu kama hivyo hapo.
Yeah, kweli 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 kweli.
Yaani tulikuwa tumebrace au ziko nje?
Ah, unajua nini zinakuja yani, zinakuja.
Kweli?
Wewe kwa mpole mzee.
Zipo kiwandani au ndo ziko njiani muda huu hapa?
Ah, hizi yani ziko njiani yani.
Alright.
Baada ya dakika 0 tu zinaingia mjengoni mzee.
Yes. Ngoja tusubirie hizo t-shirt.
Yeah. Yeah, macho kwenye mane, macho kwenye mane mzee.
Macho kwenye mane. Macho kwenye mane.
Yeah.
And point ya msingi ni kwamba right now ni exclusive interview na mtu mzima Man ODO.
Yeah.
Sio kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Hili jina naamini kwamba sio geni kwa upande wako au vipi? Moja mshikaji pia ambaye anafanya muziki harakati ya hip hip hop pili pili ho. Au vipi? Nakumbuka ngoma yake ya kwanza ambayo inafanya vizuri kitaa na ina rotation nzuri sana kitaa, inaitwa Pekee.
Wa pekee.
Au vipi? Katika ile ngoma yuko na mtu mzima Rimo, ni jamaa ambaye ana harakati fulani za kichuga chuga, yani sio okay.
Limo,
So right now Man ODO huyu hapa in the building anatujuza ni kipi ambacho ametuletea leo, ila yote macho kwenye mane.
Macho kwenye mane.
Man ODO, kipi ambacho leo mje kutusanua?
Yeah man. Eh bwana, yani leo kitu kikubwa zaidi ambacho mimi nimekuja kuwasanua watu wangu ukweli ni ngoma yangu mpya yani mzee, inaitwa Macho kwenye Mane, kama ambavyo jinsi unavyoweza kuona mzee, ni ile yeah, Macho kwenye Mano.
Alright? Yeah. Alright, yeah. Macho kwenye mane.
Yeah, unajua kila siku tuna struggle nini, tunaamka nyumbani, tunaenda kwenye mission na nini.
Una hustle, unatoa jasho.
Yeah, mwisho siku unajua tunatafuta nini? Goto mzee. Kwa hiyo macho kwenye mane. Hata mwanangu mwenyewe uko hapa, nini unafanya hapo?
Bwana we.
Lakini mwisho wa siku mzee hapa yeah.
All about money. Yaani mwisho wa mwezi kacha. All about money au vipi?
Yeah.
Mane, pesa, mkwanja, goto, hii beat ni washa moto. Imekolea, mtoto wa kiume acha kulia. Fanya usijaribu, mtoto wa kiume acha aibu, tafuta pesa. Kuingia bure kutoka na hela. Help check wale masela.
Ndio mimi nakuogopa. Kwa nini ulikaa chini na kufikiria kuandika track ya nani ya Macho kwenye Money? Kwa nini yani? Sababu gani kubwa ambayo ilikupelekea kuandika track ya Macho kwenye Money? Ni kipi kikubwa?
Kusaka mkwanja ndo ujanja.
Unajua, ngoja tu nikupe historical background ya hii ngoma. Unaona?
Okay.
Yaani hii ngoma ni historical kwanza.
Yeah.
Yeah, unajua mwisho siku niko na mwanangu Becka Tittle. Unajua Becka Tittle ni mwanangu long time.
Mzee wa mavoko.
Yeah, yani hata kabla BOB, yani Becka Tittle mwanangu long time yani, unaona?
Yes.
Siku hiyo tulikuwa tunaenda zetu, yeah, tunaenda zetu Tongwe Records kwa mtu mzima Jeff Master, alikuwa anaenda kufuata ngoma yake.
Mtu wa watu. Okay. Alright.
Unajua eh? Yeah, kufika pale Jeff Master akavicheka, mwanangu nyinyi wote mbona vichwa? Kwa nini msifanye kitu fulani? Unaona kuna beat hapa, hebu sikilizeni.
Okay. Akuelewa?
Umeona eh? Kwa hiyo washikaji wakashauri bwana, idea gani tutumie?
Yeah.
Mimi nikafikiria kuna bwana, kwa nini sio goto? Sababu goto ndo mpango mzima.
Ndio habari ya mjini.
Unaona eh?
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndo ngoma ikaanza kuchora hapo yani. Tukachora rhymes hapo hapo, tukaingiza vocal hapo hapo, kitu ndio hichi hapa unakiona yani. Yeah.
Macho kwenye money.
Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba unajua struggle yani. Watu wanagombana kama ulivyosema wewe, familia zinatengana, ndoa zinavunjika.
All about money, pesa, pesa, salalio.
Yani pesa ndo, yeah, money make the world go round yani.
Kalanga.
Hata mtu mzima Dre alisema yani, money make the world go round.
Yeah. Alright.
Unaona eh? Kwa hiyo nikaona ngoja tuingize hii hapa.
Okay, sawa. Huyo ni Man ODO kupitia exclusive interview ndani ya VMix Channel 10.
Yeah. Yeah.
Anatujuza. Nakumbuka ni ahadi ambayo alitupa wakati ule anatambulisha ile video ya pekee ambayo imefanywa na mtu mzima Rimo. Sasa leo katuletea kichupa kipya na audio mpya inaitwa Macho kwenye Money.
B.O.B. Michi Rise, respect Nenga. Napita hapa, napita kule, napita hapa, napita kule, napita hapa, napita kule, napita hapa. Macho kwenye money, kwenye money, macho kwenye money, macho kwenye money, kwenye money, macho kwenye money.
Checking money.
Kwenye Money. Okay, mara kwanza ulimpa korabo Rimo na tumeona amehappen tena.
Yeah. Yeah, Limo amehappen kwenye verse ya pili. Yeah.
Kwa nini? Mara kwanza tumeona Rimo, sasa hivi tumeona ugeni wa Becka Title pia na wewe pia yeah.
Yeah. Black Gaza. Yeah. Yeah.
Kwa nini Rimo asiwe mtu mwingine ambaye tumfahamu?
Yeah, unajua Yeah, unajua Limo kwanza ni mshikaji wangu wa karibu sana. Unajua afu yani tunasaidiana kwenye mambo mengi sana. Yaani mtu wangu wa karibu, unajua hicho kimoja. Alafu ya pili ni kwamba Limo ana uwezo tofauti. Kwa hiyo nikaona kwa nini mwanangu mwenyewe nisimpe nafasi akaonesha uwezo wake.
Yeah.
Unaona kama kwenye Wapekee amesimama kwenye chorus ameimba vizuri mzee, imebamba. Unaona, lakini Limo ana uwezo wa kuchana. Nikaona mwanangu hebu onyesha uwezo kwenye kuchana. Unaona? Kwa mimi nikamkabidhi verse mzee ya pili pale akafanya yake mzee.
Okay, sawa.
Yeah.
Endelea kumsupport mtu mzima Man ODO na ngoma zake zote alizonazo mtu mzima Man ODO.
Yeah.
Okay, Man ODO tumeona kwamba ametutetea Macho kwenye Money bado, yani verse 2 Becka Title yani ikatendea haki.
Yeah man.
Mimi najua Becka Title waharibu katika masuala ya chorus, yeah.
Eh bwana, Beka Title akosei, akosei, akosei.
Yani wakosei kabisa, mimi naamini sharti mingi sana kwa mtu mzima Becka Title.
Yeah.
Lakini sasa naona uliniambia miaka 5 kama ulikuwa kimya.
Beka Title wa out of the game.
Ya ulikuwa kimya, unacheki, unaangalia vijana wanafanya kitu gani na marejendari wanafanya kitu gani.
Sure. Yeah.
Sasa hizi kama una spidi kubwa, hii spidi inatokana na nini?
Yeah, ni kweli.
Umeachia video kali ya pekee tena hii hapa Macho kwenye Money. Yaani hivyo si una spidi ya ajabu ya mwendo kasi.
Yeah. Unajua nini? Hii ni zaidi ya mwendo kasi. Yeah, unajua nini?
Tena umeme.
Yeah, mchuzi uliwe wakati bado wa moto. Usingoje upoe. Ukipoa ni kwa juice mzee. Unaona eh? Kwa hiyo jiwe juu ya jiwe.
Ambayo imetokana na mtu mzima Man ODO ni style fulani ambayo kuna baadhi ya wasanii kutoka huko Marekani kama kina Tupac washazungumzia kusema masuala ya Mtonyo, Eminem washazungumzia sana.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Sasa kuna kitu ambacho kinakuja katika masuala zima ya beef, umeona bana eh?
Yeah.
Wenzetu kule wasanii ambao wanafanya hip hop kama beef hivi zimekuwa ni moja ya style ya kutokea katika muziki.
Yeah. Yeah.
Unajua mfano Young Thug imebeef na Lil Wayne, imempa kufahamika sana.
Yeah, ni kweli. Yeah, hata 50 na Kanye West.
Lakini alright, tuko pamoja.
Yeah.
Lakini pia saizi mwanangu kutoka pande za Canada, rapper Drake na mtu mzima Meek Mill, The Game na Meek Mill, lakini juzi kati Nicki Minaj akaeleza kwamba kama zile beef zinampa faida sana Meek Mill. Kwa muziki wetu wa Bongo Flava, beef zina faida?
Yeah. Eh bwana, unajua nini? Mimi kwa upande wangu mimi yani, mimi naona beef hazina faida. Kwa sababu gani? Wewe ukifanya vizuri, unaona, na wadau si wanaona, unaona? Una haja gani ya kutengeneza beef, kudanganya raia kwamba wewe una beef na mtu fulani, mradi tu upate kiki, mambo yaende. Unaona? Fanya vitu vizuri, raia watakukubali na kiki utapata na mambo yataenda. Kwa beef hazina issue man. Sababu beef ni kwamba unawafool yani mashabiki wako, wanajua kwamba kuna beef kati ya mtu mzima Man ODO labda na Sela. Unaona, kumbe sio yani, unaona?
Aya.
Unawafool yani. Don't fool publicity mzee. Publicity ndio kila kitu.
Eti beef na sela.
Unajua eh? Inakuwa sio. Wewe fanya vitu vizuri.
Fanya vitu vizuri mzee, alafu utaona watu wanakubali, hamna haja kuja kubifu.
Hebu kamata mfano Sera, Sera pitisha picha yako hapa kwanza. Eti Man Odo na beef na Sera. Ina make sense, sawa.
Sema the boy.
Sawa, ina make sense bwana. Au vipi?
Yeah, man. Yeah, man.
Penyeza hapo, zungumza na wadau wako ambao wanasupport mziki wako tangu umejua pekee wamesupport, na hii hapa Macho kwenye Money.
Yeah.
Macho kwenye Money right now.
Yeah.
Chineke.
E bwana, watu wangu mzee, najua mzee, yeah, mnanisupport na nachowaomba ni kwamba yani support isishie hapa tu, yani iwe leo, kesho na kesho kutwa, ili mambo mazuri yazidi kuja.
Yeah. All right.
Yani Man Odo nimekuja mzee, I'm back.
Yeah.
Unaona, niko serious leo, niko serious kwenye game, I'm back. Kwa hiyo support ndio kila kitu toka kwenu watu wangu. Kwa hiyo mzee, msikate tamaa, support iendelee yani mzee. Man Odo ndio kama vile mzee.
Yes. Man Odo, acha mimi niweke wazi kwenye video bana ya kwa watu ambao umefika bana, huwa uangushi bana.
Yeah. Yeah man. Yeah.
Yeah, right.
Umeona?
Yeah, yani kichupa cha pekee ni kikali na hii Macho kwenye Money kikali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Shout, yani jitihada zako mimi naziona, nazitabiria mbali sana kwamba ni moja wa watu ambao baadaye pia yani utakuwa na hasira kwa sababu vichupa sasa hizi ni muhimu sana.
Yeah, kichupa ni sure.
Umeelewa? Yani kichupa kwa sababu watu kutoka nje sasa hivi wanafuatia sana vichupa kuliko vitu. Umeona? Kwa hiyo vichupa vina support sana.
Yeah, na ndio maana mimi kwenye vichupa sitaki kufanya makosa kabisa.
Yeah. Utakumbwela mbwela baba, usimbwele baba.
Kabisa. Kabisa man.
Yes, huyo ni Man Odo kupitia exclusive interview ya Channel 10. Hii hapa ni VMix, inaitwa Mwaka the Boy. Right. Chineke. Tunasahau. Top 3 itapata na DVJ Boy Sela.
Kila moja ana chaguo lake, lakini hizi ni tatu kali kutoka kwa Sela.
This is Top 3.